Wana wa Mungu hatukijuaji na Nebukadneza hakukijua. Haleluya! Wakawachukua wakachochea mara saba, wakawatumbukiza. Ghafla wametumbukizwa watatu, wanaonekana wako wanne. Mfalme anaangalia ni nani yule mtu wa nne, alafu yule mtu wa nne yuko tofauti, kama ni mwana wa miungu, kama ni mungu fulani hivi, lakini mle tumewatumbukiza watatu, alafu mbali na kuwatumbukiza watatu walifungwa mikono na miguu, mbona kama wanatembea wanaendeleza story mle ndani? Hebu waiteni. Akaita Shadraka, Meshaki na Abednego, hebu njooni. Wakatoka, hata harufu ya moto hawana. Haleluya! Kumbuka ni moto uliochochewa mara saba, wenyewe hata harufu hawana. Haleluya, haleluya, haleluya! Akawatazama vizuri, akawaangalia vizuri, akatoa amri kwamba katika ufalme wake mtu awaye yote ambaye hatamtumikia Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego atauawa. Ngoja nikwambie kilichotokea. Mfalme alichelewa kupiga mahesabu, kalenda zilikuwa hazisomi za ulimwengu wa roho. Haleluya! Baba alisema siku sita nitafanya kazi, ya saba nitapumzika. Tanuru lilichochewa mara saba. Haleluya! Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao, manake walipelekwa kwa Baba kupumzika. Ni mahesabu rahisi sana kupiga. Kama Mungu wetu ni moto ulao, manake Mungu wetu ni moto. Mtoto wa moto lazima awe moto, kwa sababu mtoto wa chura hawezi akawa kirikiki. Mtoto wa moto ni moto. Kama Mungu wetu ni moto ulao, sisi ni moto. Haleluya! Siku ya saba alituambia tutapumzika. Tanuru likachochewa mara saba, walipelekwa kwa Baba, maana Mungu wetu ni moto ulao. Alafu ilikuwa siku ya saba ni siku ya kupumzika. Haleluya, haleluya! Wakapumzishwa na Baba, wakakutana na Baba, wakakaa na Baba, wakasemezana na Baba, wakajadiliana na Baba, wakapewa upako mpya na neema mpya. Akawaambia, wanangu, baada ya kuingia kwenye moto huu mnaenda kusujudiwa ninyi na kuabudiwa ninyi, maana aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Haleluya, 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 haleluya! Hii ndivyo ilivyoandikwa, ukipita katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mtapita kwenye gharika, lakini halitawagharikisha. Haleluya! Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na amani, sitapungukiwa na furaha, sitapungukiwa na ushindi, sitapungukiwa na kibali, sitapungukiwa na heshima, sitapungukiwa na chakula, sitapungukiwa na watetezi, sitapungukiwa na watu, sitapungukiwa na kuabudiwa. Lazima watamwabudu aliye ndani yangu. Haleluya, haleluya. Saa ya kusujudiwa imefika, maana imeandikwa, taifa usilolijua na lisiyokujua litakutumikia kwa sababu ya Bwana Mungu wako, kwa maana Mtakatifu wa Israeli amekutukuza. Hebu sema, Baba, nitukuze kwa jina la Yesu. Utukufu wa Mungu uwe juu yako, utukufu wa Kristo uwe juu yako kwa jina la Yesu. Wataje watu wasiokujua, usiowajua, wakutumikie, wanyenyekee chini ya miguu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, ufanikiwe, ustawi, uendelee na kibali uwe nacho katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Saa ya kukimbiliwa imefika, watakukimbilia tu. Haleluya, watakuja. Hebu sema watakuja. Haleluya, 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 haleluya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, unisikilize. Kupita utapita tu, ila saa ya kunyenyekewa ipo. Watakupiga vita wawezavyo kukupiga vita, watakusengenya wawezavyo kukusengenya. Nakwambia hivi, watakusumbua wawezavyo kukusumbua, watatukana matusi yote na mapya yaliyoingia Ameshakufa sasa.